Pendekeze.
Wakazi wa Kieni, kaunti ya Nyeri, nao wameelezea kutoridhishwa kwao na mradi unaoendelea wa maji katika mto Sagana kwa ajili ya kusambazwa katika eneo bunge jirani la Mathira. Wakazi hao wanadai kuwa wametengwa katika mradi huo licha ya kuwa walijumuishwa katika mpango wa awali uliozinduliwa mwaka 2018, wakisema hatua hiyo si ya haki, hasa ikizingatiwa kuwa chanzo cha maji kipo katika eneo lao. Wakizungumza katika mkutano wa wakazi, wenyeji hao wameelezea hofu kuwa hatua hiyo inaweza kuathiri pakubwa maisha yao.
Na tukigĩa macio nĩmo maĩ ma rũĩ rũrĩkũ tũgĩtarĩrio rĩrĩa tũrahũra machairman maĩ tũgacemania waĩrĩ na koguo machairman.
Ombi letu ni Mathira ikipewa maji, hata Kabaru igawiwe hiyo maji ndio tusaidike, juu sisi hatuna cash crop yenye tunaweza sema tuko na kahawa tunachuna, tuko na majani tunachuna. Sisi tunajisaidia na mboga zenye tunalima, karoti zenye tunalima, viazi, na hiyo maji ikikosa Kabaru tumepata shida.
Yenye hiyo mradi vile iko ikiachiliwa iendelee hivyo, watu wa Kieni East, mainly Kabaru, Maragema up to Chaka wataachwa bila maji ya kulima, na tegemeo letu kabisa kabisa ni horticulture.
We therefore seek answers as to why Kieni was removed from the project, who altered this original design, and on what basis was Kieni East excluded. It is important to note that that community water projects in Kabaru depend on River Sagana, the same river that will supply this project. Since the river serves both Kieni and Mathira, it is only fair and just that the people of Kieni East also benefit. Should our concerns continue to be ignored, we shall seek legal redress to protect the rights of our people.
Wakulima wa kahawa kiwanda cha Gititu, kaunti ya Kiambu.